Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, hapa leo nimekutana na moja kati ya mashabiki maarufu wa Dar es Salaam Young Africans Lastborn, ambaye yeye pia tunazungumza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na klabu ya soka ya Yanga, lakini kubwa zaidi ni dirisha la usajili. Bwana, uko vizuri?
Nipo vizuri ndugu yangu, kwema?
Kwema, mambo yanaenda
Fresh kabisa BA ndugu yangu.
Moja kati ya vitu ambavyo vinanifurahisha kwa mashabiki wa Yanga, muda mwingi wanakuwa na tabasamu.
Ya, tumetoka kushinda ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa CRDB Federation. This time tuko mapumziko kidogo kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaokuja. Hiyo tofauti bwana wa Yanga na timu nyingine. Sasa hizi muda Yanga tunazunguka na kombe letu Serengeti, umemwona Ashraf Hakimi nadhani, Ngorongoro, Mikumi, Odizungwa. Ndio muda wenzetu wanawaza zile thank you na welcome. Yaani thank you ni nyingi kama welcome zinavyokuwa nyingi. Sasa wewe hauwezi ukaniambia wewe umefukuza 10, unaleta 11 ukataka kwenda kushindana na Yanga ambayo tayari iko solid compacted. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio tofauti wa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga unavyokutana nao. Sisi nyuso zetu muda wote zina furaha, stories zipo nyingi. Juzi nilikuwa naona wanasema Bakari Nondo Mwamnyeto sijui anaenda wapi, kimeenda kimeshuka, lakini sisi tunawaambia muda ndio jibu mwafaka kwa ajili ya timu yetu kuelekea msimu unaokuja. Idea ya bango mbele ya jengo lao bado ipo, na uzuri aishapewa mtu kandarasi ya kutengeneza bango, ni jambo tu la muda. Tarehe 30 sio mbali bwana. Tarehe 30 sio mbali. Yaani kama ndoa tu inakuwa na cheti na mkataba wa ndoa, mchezaji ni nani? Ukimnyima releasing letter, siku zitafika, tarehe itafika, ndoa yake itaisha, ataenda sehemu anapopataka.
Ulivyozungumza kwamba tarehe 30 sio mbali, kuna mtu akawa ananiambia kwamba Yanga hivi sasa tunaona viongozi wako Serengeti, wanazunguka, yani wana relax. Wakaona Simba wanapumzika muda gani? Ligi imesimama lakini bado wenyewe wako ofisini kutoa makaratasi ya kuaga watu.
Ya, ndio huu tofauti sasa nakwambia wa klabu kubwa na klabu ndogo. Simba sasa hizi wako bize, Mangungu yuko bize mwenyewe bosi wa timu, Mo Dewji yule mwenyewe ambaye hatuelewi ni mwenyekiti wa bodi ipi, kwa sababu mimi siitambui ile bodi. Serikali kama jinsi hawaitambui, ndio sisi baadhi ya mashabiki ambao hatuitambui. Mimi napenda kuanza kuiita ni bodi ya korosho. Yuko bize na yeye kuchagua wajumbe, admini mwenyewe wa Simba yuko bize. Yaani katika kitu ambacho mimi nakionea huruma pale Simba ni admini anayeendesha page ya Simba. Yaani haiwezekani saa 9 thank you, saa 10 welcome, saa 11 obligados, saa 12 Morocco zechana. Yaani anapumzika saa ngapi admini wa Simba? Nadhani angechukua lile fungu, sijui Saido, Jobe, Chama, nani nani, Mangungu, weka pamoja, unawatia Kama pamba vile unawatia kwenye posti moja, unampunguzia hata majukumu admini.
kama pamba.
Sio kila saa admini yani anaacha hata kufanya shughuli zake za msingi. Maana admini wa Simba ndugu yangu, sidhani kama hata chakula cha mchana na kulaga na kimaliza vizuri kinashuka tumboni. Kwa sababu saa 9 amepost, saa 8 amepost, saa 7 amepost. Sasa yani unashindwa kuelewa. Yani ndo utofauti wa kwetu sisi na wao. Na ukiangalia hata maudhui yanayopostiwa kwenye peji yao unashindwa kuyaelewa ni maudhui ya wapi. Umempa mkataba mchezaji, umemsajili kwenye klabu yako. Welcome bila picha tuone ana sign. Basi hata kama hamna mkataba, mmeuficha, mkataba ni siri. Mchukue Mangungu basi apige picha na mchezaji tuone mmempa welcome. Sasa wewe huwezi ukaamka huko mavumbini umempa admini. Mposti welcome Lameck Lawi. Lameck Lawi picha ya Simba.
Sio aliweka picha ya Simba lakini
Sasa Simba mnyama ndo anaye tunamuonaga kwenye ligi. Kwa nadhani Simba hawajatulia. Muda sisi Yanga tumeenda kuenjoy picnic, tumeenda kula maisha. Muda saizi mashabiki wa Yanga tuko zetu mtaani tuna enjoy. Ndo muda mashabiki wa Simba yani hawatulii. Saa 11 wanajua kuna chuma kinatua, 12 wanajua kuna chuma kinaondoka. Lakini ndio maisha ambao wameamua kuyachagua, hatuwapangii, waendelee kuishi maisha yao ndugu yangu.
Bwana, kulikuwa kuna kelele za Rastamani, Rastamani na Yanga, akahusishwa sana Kibu Dennis. Mwisho wa siku jana ameongeza mkataba wa kuitumikia Simba mpaka 2026, na zile kelele ambazo pengine ilikuwa inadhaniwa angetakiwa na Yanga zimezimwa.
Hivyo uko serious kabisa Kibu Dennis Prosper aje ndani ya klabu ya Yanga afanye nini sasa ndugu yangu? Mchezaji msimu mzima goli moja ndugu yangu. Na hilo goli moja kama sio Tatu Malongo ndugu yangu alikuwa hafungi kabisa. Sasa Engineer Hersi juzi amecheza tu hapo tabasamu, amefunga goli. Kuna mechi Friends of GSM ilichezwaga Gymkhana, alifunga magoli mawili. Tuje kumwaza Kibu Dennis. Sisi tulikuwa tunawaingiza tu kwenye mtego wamalize hela za usajili kwa Kibu Dennis, maisha mengine yaendelee. Yaani Kibu amempa gari, amempa mkataba. Yaani unaweza kusema Kibu Dennis ni mchezaji ambaye alikuwa anafanya makubwa sana ndani ya Simba kwa aina ya mkataba aliokuwa amempa. Saido amemaliza kinara misimu miwili mfululizo.
wa kupachika magoli kwenye kikosi cha Simba, lakini unfortunately amepewa Morocco Zechane. Kwa nadhani wenyewe kuna maisha yao ambao wameamua kuyachagua, lakini to us Kibu Dennis Prosper sio Yanga material. Kibu Dennis Prosper sio hata material ya Yanga Princess. Yaani ni basi tumewaingiza tu watu cha kike waingie, kwa sababu Yanga Princess ma strikers wetu wote na wingers wana magoli 3+ kwenye ligi kuu ya Serengeti ya wanawake. Sasa Kibu Dennis wa nini sisi kwenye timu yetu?
Unasemaje mtu sio material ya Yanga wakati msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa Afrika amecheza na ameisaidia Simba?
Ameisaidia wapi? Simba imeanza kwenda robo finali toka Kibu hata hajafikiriwa kuja kucheza Tanzania. Yuko huko sijui Mbeya City huko sijui I mean alikuwa Mbeya City au Kongo. Sasa Simba ameanza kujipata Kibu akiwa Mbeya City huko Mbeya. Leo hii hoja uniambie Kibu ameisaidia Simba kwenda katika hatua ya robo finali. Simba kwenda hatua ya robo finali misimu hii iliyopita ilikuwa ni lazima, kwa sababu alikuwa anajua zile njanja janja za kuingia robo finali. Kwa hiyo sidhani kama Kibu ameisaidia Simba kwenda robo finali. Ni Simba yenyewe imekuwa na uwezo wa kwenda robo finali.
Kabla ya kuja kuangalia mchezaji mmoja mmoja, tuzungumzie tetesi kwa ujumla. Ukiangalia kile ambacho kinaendelea kwa wapinzani wenu wakubwa kwenye ligi, kwa maana ya kwamba Azam pamoja na Simba na tetesi za wachezaji ambao wanahusishwa huko, Azam wakiwa tayari wameshashusha vyuma vya Kikolombia kama vitatu hivi, jumla vinakuwa vyuma kama vitano hivi kutoka Colombia. Simba nao ukiangalia tetesi ambazo wanaendelea kuhusishwa nazo na wachezaji ambao wanaendelea kutua kwa upande wao, haikupi hofu kwa namna yoyote kwamba kutakuwa kuna ugumu sana msimu ujao?
Hapana, unajua kila mtu anaamua kwenda kuchagua chimbo lake. Je, chimbo lako litakusaidia? Azam wameamua chimbo lao liwe Colombia, Simba chimbo lao naona saizi wamelipeleka Zambia. Na nikuibie tu siri, mchezaji yoyote ligi kuu ya Zambia anayeweza kufunga magoli 10 akija ligi kuu ya NBC akifunga mengi sana 4. Kwa hiyo jua kabisa aina ya material unapoenda kuyachukua sehemu A kuyaleta sehemu B yana utofauti gani. Sisi chimbo letu kama unavyojua Ivory Coast, na msimu huu kuna chuma kimoja kutoka Ivory Coast kitashuka. Ally Kamwe amekwisha kwambia tarehe 1 mwezi wa 7 vyuma vinaanza kushuka officially, vinapostiwa. Achana na hii sijui Joje Mpole anakuja Yanga, sijui fulani anakuja Yanga. Yaani mmeshafanya Yanga kama ni kimbilio la wahuni. Sisi hatuwezi kukubali klabu yetu kila mchezaji anayehusishwa na mchambuzi tuamini anakuja kwenye klabu yetu. Tusubiri tuone nini kitakuja kutokea, lakini in general Azam nimeona wana plan ya kusajili wachezaji wazuri ninavyosikia tetesi, lakini kwangu mimi wachezaji waliopewa thank you Azam ni wazuri kuliko ambao ninasikia wanataka kusajiliwa na Azam FC. Mchezaji kama Ayubu Lyanga ni material makubwa sana ya kucheza hata hizi timu mbili za Kariakoo, Simba na Yanga. I don't know why wamempa thank you. Mchezaji kama Daniel Amoah, yani serious, Simba wana Hussein Kazi afu Azam wamempa thank you Daniel Amoah. Kweli hawako serious. Kwa nadhani Azam walivyomaliza ligi hapa mwishoni, walivyo tu surprise watu wengi kwa performance yao ya hali ya juu, sidhani kama watarudi msimu unaokuja kwa performance ile ile, kwa sababu material makubwa wamekuwa wakiyauza. Ayub Lyanga sio type ya kuondoka Simba this time, ndugu yangu.
Bwana Eli Kapitano Bakari Nondo Mwamnyeto, leo asubuhi tumeamka na picha akiwa na CEO Andre Mtine katika kochi moja, wamemalizana mara baada ya kelele nyingi. Inaelezwa kwamba atasalia Yanga kwa misimu miwili zaidi. Inawezekana ndicho ambacho mashabiki mlikuwa mnakihitaji pia.
Ndugu yangu, mashabiki na wachambuzi na waandishi wa habari wa Bongo bwana Miayushu siku zote wanamlalamikia hapa Mwamnyeto anachoma, Mwamnyeto sio beki, lakini kumbe ndugu yangu watu wamekuwa wakimtamani Mwamnyeto. Nimehuzunika sana, nimelia sana. Mwamnyeto kumbe watu wanamtamani kiasi hichi, lakini mwisho wa siku captain is here to stay.
Kwamba kuna watu wameumia baada ya kuona zile picha za usajili.
Sio kuna watu wameumia, nasikia usajili wa wao kumtaka Mwamnyeto ulianza katikati mwa dirisha dogo, mambo yakaenda mrama, wakasubiri mkataba uishi, lakini mwisho wa siku kapteni amechagua timu ya makombe na amechagua kunyanyua makombe. Bado yupo Yanga sana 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 sana. Kama unahisi unamtaka Mwamnyeto, jua kabisa ushamkosa, chuma kimesaini. Otherwise cha kuwasaidia waje tuwape namba za beki la chani, at least anaweza akawasaidia. Yani kwa hivi kweli unamtoa Inonga, unajifanya umemuuza, ameenda Farabati, wakati Inonga tunaona kabisa alikuwa atamani kucheza Simba. Umempa Kennedy Juma thank you, umemkaribisha Lameck Lawi. Yaani unatoa akili unamleta upua kweli serious. Kwa nadhani swala la Mwamnyeto limeisha hivyo hivyo. Yaani Mwamnyeto anashinda makombe Yanga, ananyanyua makombe kama team captain. Afikirie kwenda Simba, huo ni uongo. Anasemaga mpira pesa, lakini kuna namna tu mpira hauwezi ukawa pesa tu kila sehemu. Na hii ni kuhakikishie tu hakuna beki yoyote Tanzania wa international wa hapa ndani Anakuta uwezo wa Bakari. Yaani Bakari kuna mistakes.